Habari kubwa bwana ni kuhusiana na muonekano. Muonekano wenyewe ni wa Zuchu. Wakati Zuchu anaendelea na project yake ya Zuchu Imbeju ikiwa ni day 2, masaa machache yaliyopita Zuchu aliweza kuwasili katika ukumbi ambapo tukio zima linafanyika. Sasa issue ambayo amezua maswali mengi ni kuhusiana na the way Zuchu anavyoonekana kwa sasa hivi. Hizo picha ambazo unazomuona Zuchu amepigwa masaa machache kutokea sasa alipowasili katika ukumbi ambapo project yake inaendelea ya Zuchu Imbeju. Watu wengi wameonekana kushangazwa na muonekano huu, wengine kutoupenda, wengine wakimtaka Zuchu arudi jimu kufanya mazoezi, wengine wakamtetea watu wakisema kwamba Zuchu ana mimba, ingawa haijawa rasmi kwamba Zuchu ana mimba, huenda ndio ikawa sababu inomfanya Zuchu kuwa hivi. Umeona bwana, Zuchu ukimwangalia anaonekana kweli kunenepa mwili wake wote, ukiangalia uso wake, ukiangalia mashavu, mikono, miguu, kila sehemu ya mwili wake imeonekana kuongezeka, kutanuka. Sasa watu wamekuwa na maswali mengi, what happened, what is going on kwa Zuchu? Unene umi mwenyewe umenishangaza kunenepa huku. Noma, hii ni noma. Familia yangu ya King Zion TV ni noma. Zuchu kanenepa, katanuka, hayupo kama hapo zamani. Angalia picha za zamani za sasa hivi za Zuchu, utagundua utofauti mkubwa ambao sasa hivi Zuchu yuko nao na picha za zamani. Zuchu ametusurprise, Zuchu anazidi kuumiza vichwa vya watu. Amelizika na maisha, maisha ni mazuri ama ni nini? Zuchu ndenge nini? Wa Kongo anasema shida nini mumama? Ni mimba imejipa ama ni mazingira? Maisha matamu. Noma sana. Of course, weka komenti yako kuhusiana na picha hizi za Zuchu. Pia subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinazoendelea huko katika peji za Instagram za mastaa. Weka komenti yako.